GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi. Wale GSU, kama kazi imepatikana ambayo wanaweza kwenda kutumika ili Wakenya wengine wapate usalama, wale wanasumbuliwa na cattle rustlers, wale wanasumbuliwa na wahalifu, hawa ma GSU wanaweza kwenda kusaidia Wakenya wale. Hawa AP wanaweza kunisaidia hapo kwangu. Na hata ikipatikana kazi ya AP, ikitokea kazi ingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani, there is no problem. Kwa sababu tuache siasa duni ya watu wengi kujaribu kujitafutia nani mkubwa, nani mdogo, mamlaka ni nani, wana cheo kubwa ni gani. Haya ni mambo ambayo hayasaidii yale changamoto tuko nazo katika taifa la Kenya ya vijana mamilioni wasio na kazi, wafanyabiashara wasio na pesa ya kufanya biashara, na wakulima wanahangaika na soko ambayo sio nzuri. Haya ni priorities, sio nani ako na askari gani. Ala, ama namna gani jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo tusijaribu kulete migawanyiko katika askari wetu. Askari ni askari, na kama imeonekana ya kwamba kuna wenye wanaweza kufanya mahali gani hapa na mahali gani pale, hiyo ni sawa.